Asalamu alaikum, hi love. Si kila siku dessert lazima iwe keki jamani, pia hizi zinaweza kuwa dessert tamu sana, ule na familia yako na watoto wako, yani muenjoy katika huu msimu wa Christmas. Utahitaji maziwa kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja kasorobo, koroga koroga, pika kwa moto mdogo mdogo mpaka uone imeshikana kama hivyo yangu. Ukiacha iwe nzito sana kuanzia hapa mwanzo utakuwa umeharibu. Inafaa iwe kama hivyo, weka kando, itashikana tu. Hiyo ni condensed milk. Tutahitaji desiccated coconut from Kentes kama mnavyoona hapo, utaweka kipimo cha 250 grams ama utapima kulingana na familia yako ilivyo. So utaanza kwa kuweka hizo chenga chenga mwanzo, alafu utaweka condensed milk. Ukitaka vizuri condensed milk yako tengeneza kama jana, ama iweke kwenye fridge. Yani unatengeneza unaweka kwenye fridge. Anytime ukitaka unatumia kama ninavyofanya mimi hapo. Ukitaka condensed milk nyeupe, basi hakikisha unatumia sukari nyeupe. Sawa lovies, utachanganya vizuri alafu utafanya balls. Hakikisha balls zako ukizifanya zinakuwa sticky sticky kama hivyo, kama zangu. Sawa. Alafu bado kwenye bakuli lako utahitaji uweke hiyo desiccated coconut. Nimejitahidi kizungu. Utaweka kama hivyo, alafu utakota. Ukisha coat, utachukua bowl yako yoyote ile ambayo unaweza kusavia nayo ama unaweza kuweka kwa meza vyovyote vile. Utahitaji kahawa kwenye sufuria yako, weka maji, unga kahawa, iliki na abdalasini ama chochote kile. Kikitokota vizuri, serve. Hii ni kwa ajili ya watu wazima, sio kwa watoto. Watoto huwa hawanywi hii gahawa gahawa. Jamani, Waarabu wangu mmejua hiyo gahawa, it was very nice. Takia holiday njema na pamoja na Kentes.